Mniazime masikio kwa dakika chache tuzungumze. Nitoe nami kwa niaba ya chama mkoa wa Mbeya kwa yale yote yaliyotukuta tarehe 29 Oktoba mwaka jana, ya kupoteza wanakyela wenzetu, ya kupoteza Watanzania wenzetu. Mkoa wa Mbeya karibia kila wilaya tumepoteza Watanzania. Watanzania wamekufa hapa Kyela, Watanzania wamekufa Rungwe, Watanzania wamekufa Mbarali, wamekufa Mbalizi, wamekufa Mbeya mjini na maeneo mengine yote na nchi nzima. Watanzania wamekufa sio kwa sababu ya kosa lolote, kwa sababu ya kutetea masilahi yetu wenyewe, kwa sababu ya kutaka kupata viongozi wanaotokana na maamuzi ya wananchi. Adhabu yake ikawa ni risasi. Poleni sana watu wa Kyela, poleni sana Watanzania, poleni sana Wanaipinda, poleni sana Wanamatema na watu wengine wote. Mungu aendelee kuwahifadhi, aendelee kuwalinda. Hii wamesema walio wengi hapa haitoenda bure. Mungu atajibu kwa wakati wake. Maandiko yake anasema yeye hawali wala hachelewi, atajibu kwa wakati wake. Damu za Watanzania hawa zinawalilia wale wote walionyosha risasi ili kuwaua Watanzania wenzao. Damu za Wanakyela hawa ambao wamelala zitaendelea kuwalilia ninyi mlionyosha risasi usiku wote na vizazi vyenu. Makamanda Bigos, kila mtu aliyepita hapa unaona anailaumu polisi. Kila mtu aliyepita hapa anachukia zaidi polisi kuliko hata CCM wenyewe. Nataka nizungumze na ndugu zangu polisi. Polisi ni chombo cha wananchi. Polisi ni chombo cha Watanzania. Kazi yao kubwa ni kulinda Watanzania na mali zake. Hiyo ndio kazi ya polisi. Na ndiyo maana sare unayovaa polisi inatokana na kodi za Wanakyela. Kofia uliyovaa polisi inatokana na kodi za Watanzania. Kiatu ulichovaa, buti uliovaa, na ndio maana ikichakaa unasubiri kodi zitolewe ili ushonewe nyingine. Hiyo ndio kazi kubwa ya polisi. Leo mnalaumiwa kwa sababu mmeacha majukumu yenu ya msingi, mmebeba majukumu ya Chama cha Mapinduzi. Leo Chama cha Mapinduzi hawapo tayari kwenda mbele kupambana na Chadema, na badala yake wanawatumia polisi. Hakika hii damu haitawacha salama. Yeyote aliyehusika, Mungu wa mbinguni atajibu kwa wakati wake. Niwape pole sana viongozi wangu wa chama, viongozi wa Kyela wote walikuwa hatiani, wale walikuwa wanatamani chama hiki kingesambaratika. Mwingine yuko Malawi wanakamata, hakuna aliyekuwa amebaki salama. Na sio Kyela tu, kwenda Rungwe, kwenda Mbalizi, sisi wenyewe majumba yetu yalishaharibiwa kwa ajili ya hao polisi. Tuache kutumika vibaya. Niwaombe ndugu zangu polisi, sisi Chadema hatuna jeshi jingine, hatuna polisi wengine. Kazi tunayofanya ni ya wito, ni ya pamoja na kuwapambania ninyi wenyewe, ili mishahara yenu ipande, maisha yenu yawe bora. Hiyo ndio kazi ya Chadema tulionayo. Sisi tukichukua nchi hii, Lissu akiwa rais wa nchi hii, akiapa kwa katiba ya nchi hii ambayo itakuwa ni katiba safi kwa tume huru, kazi yetu itakuwa kuboresha maslahi yenu, itakuwa kupandisha mishahara yenu, ila kila polisi awe na nyumba nzuri, kila polisi awe na gari nzuri. Leo mnatumika, na mimi najua yale yaliyotokea tarehe 29 sio kosa lao hawa, ni maagizo kutoka kwa viongozi wao kule juu, ndio waliagizwa. Lakini tuulizane ndugu zangu polisi, baada ya kuwaua wale wa Tanzania umepandishwa cheo? Baada ya kumuua yule Mtanzania maisha yako yamekuwa mazuri? Baada ya kuwaua Watanzania umejenga ghorofa ngapi? Bado mnaendelea kuchakaa. Haiwezekani. Kama hiyo kazi ni ya maagizo, kazi hiyo ni ngumu. Mimi kijana wenu na washauri kwamba sio lazima ukawe polisi ndio uendelee kuishi. Wanakyela wote wanaoishi hapa na wana maisha mazuri wote sio polisi.
Makamanda Peoples, Makamanda Peoples, watu wamekufa, watu wameangamia. Leo hatuko nao, leo hatuko nao. Wanayemwita mama yao huyo, mimi mamangu anaitwa Rehema, mimi mamangu ninaye, aliyenizaa miezi 9 mimi ninaye. Wewe ambaye una mama wa bandia ni wewe, mimi ninaye wa kwangu, wewe je? Akaunda tume, Watanzania wakawa wanasubiri. Sisi Chadema tuliikataa kwa sababu moja ya viongozi waliopo kwenye tume ni wale wale. Mmoja aliyemteua alikuwa ndio mkuu wa majeshi. Yaani sisi tunataka kuichunguza jeshi la polisi kujua ni nani aliyekuruhusu risasi zipigwe. Huyo huyo ndio unamtuma akajichunguze mwenyewe. Hiyo ni akili, hiyo ni akili. Ndio maana Chadema tukaikataa, tukasema hatuna imani nayo, na yale matokeo yake mmeyaona. Wamewapa siku 90, miezi 3, wakawapa na muda wa ziada, kwa sababu walikuwa wanaenda kuedit kila siku, wanaona haijakaa sawa, haijakaa sawa. Wamekuja, tumeamulia hotuba, wakasema hii sio ya kwenu, hii ni ya mama yenu. Kwani nyie katiba mmeiona? Ile tume mmeiona? Ile ripoti wamesema ni ya mama yenu. Wakati wote wa Tanzania tunahangaika, mnasubiri, kumbe ile sio ya kwenu, ile sio ya kwenu, lakini rais ni mali ya Watanzania. Makamanda Peoples wakatuambia tume ya ajabu kabisa, ya ajabu kabisa. Ni waombe Wanakyela na Watanzania wengine wote tusivunjike moyo. Wakati wa Bwana umefika. Hiki chama kilikuwa kimefungiwa zaidi ya mwaka mmoja, siku 310. Hatufanyi shughuli za siasa. Leo ndo tunakuja kwa mara ya kwanza kutoa pole Kyela. Tumeanza kazi hii ya leo tarehe 10, tarehe 11 tumeenda Mbarali. Juzi viongozi walikuwa Ikukwa, jana wametokea Chunya, leo tuko hapa, kesho tutakuwa pale Kiwira. Tunataka kufikia tarehe 1 mwezi wa 6 CCM imefutika mkoa wa Mbeya. Hiyo haina kulala. Mwambie jirani yako haina kulala. Na ili mjue, tunawaomba ndugu zetu polisi, tuachieni ngoma na CCM wenyewe tucheze hapa uwanjani, muone kama watadunda. Tuachieni ngoma, tucheze nao hawa, tucheze nao. Leo mmechaguliwa wabunge hata ambao kura zenu hajui. Mbunge wao alipata kura ngapi? Hajui hata yeye mwenyewe huyu. Kamuulizeni. Nasikia ametoa gari hapa. Anasema anatoa gari, gari yenyewe inakaa nyumbani kwake. Mnaenda kuomba tena msaada nyumbani kwake. Hiyo ndio ametoa. Mbona viongozi wetu wengi wanatoa hapo akina Garondo? Mbona hamjawahi wasema? Bwana Yesu na asifiwe. Wana wa Mungu tuko sawa sawa? Mbona hatujawahi? Msajili wa vyama vya siasa juzi ametuandikia barua Chadema ya kwamba tujieleze kwake na anatutishia kufuta Chadema. Nimeona jana, sijui leo, anasema sijasema naifuta, nasema nitawasimamisha mara mtalipa faini. Watajibu viongozi wangu wa ngazi ya kitaifa, lakini tunataka tumwambie msajili Nyahoza kwamba Chadema sio sare, kwamba unaenda kununua kama unavyogawaga tisheti za CCM. Chadema ni imani, Chadema ni kama Ukristo, Chadema ni kama Uislamu, Chadema ni kama uchifu, Chadema upo ndani ya mioyo. Makamanda Peoples, mwambie jirani yako Chadema ni imani. Chadema ni imani. Chadema ni imani. Haitafutika kamwe. Atafutika bibi yake, wala si Chadema. Bibi yake ndo atafutika, sio Chadema. Baada ya kuongea haya, nataka tutarudi tena hapa. Maana wanatutafutia, wanaweza waseme muda haujatosha ili watuzuie Kyela. Tunaenda nao hapa. Hawatatuingiza kwenye 18, si ndio tutawaingiza kwenye 18. Makamanda Peoples, naomba mwimbaji wetu hapa aje atuwekee.